Habari gani mwana Keo TV, kama ni mara yako ya kwanza, tafadhali subscribe na turn on notification. Karibu katika ulimwengu wa siasa. Jina langu ni Dio Keo TV. Makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema John Heche siku ya hapo jana amesema kwamba alienda kuwatembelea vijana wawili ambao ni Mika Chavala na Niffer gerezani pale Segerea. Lakini Mika Chavala huyu ni Pan-Africanism, huyu ni Pan Africa ambaye anaandikaga makala mbalimbali kuhusu bara la Afrika, lakini pia huwa anafanya mijadala mbalimbali kuhusu bara la Afrika. Lakini Niffer huyu ni mfanyabiashara mkubwa pale Kariakoo na ana mvuto kwa watu wengi sana, hasa Gen Z. Pasi na kupoteza muda, nataka ninukuu hichi ambacho ameandika makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema John Heche, na nukuu: jana nimejaribu kuwatembelea vijana Mika Chavala na Niffer gerezani Segerea, kuwatia moyo na kuwaambia hawako peke yao katika vita hii, pia kuwaambia Watanzania wako pamoja nao na wanawaombea, lakini serikali dhalimu ya CCM wamekataa nisiwaone hawa vijana. Nataka kutoa wito kwa serikali hii dhalimu kuwaachia watu wote waliobambikizwa kesi za uongo za uhaini na ugaidi nchi nzima. Serikali inayobambikiza watu kesi haifai kuheshimiwa wala kubaki madarakani. Watu huongozwa kwa ushawishi, sio kwa kuwatia hofu. Hakuna kitisho kitakachorudisha nyuma. Mwisho kunukuu hichi ambacho ameandika makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema John Heche. Maoni yamekuwa ni mengi kweli kweli katika eneo la kuandika maoni hapa. Pasi na kupoteza muda, naingia katika eneo la kuandika maoni. Wa kwanza anaitwa Yamenya Snai anasema haya yote yataisha Disemba 9, maana lazima tutoke kwenye maandamano ya amani. Lakini Choko 99 anasema hivi, kwa nini tusiwaachie hawa vijana wetu mkuu? Lakini Gilbert Bula anasema tunawatembelea wafungwa na mahabusu, tunatimiza wajibu wetu wa imani kwa dini iliyo njema ni kuwatembelea wafungwa, wagonjwa na wote walio chini yake. Wajibu huu umeandikwa kwa wino mkuu ndani ya Biblia na maandiko mengine ya kale. Lakini Austin anasema umuhimu wa kuwepo kwa Wizard Special ya vijana, na bado vijana wananyimwa haki ya kupewa kasi za kupewa, bado wananyimwa haki na wanapewa kesi za hovyo. Ina maana gani? Na huyo waziri kazi yake ni ipi? Tamko lake juu ya hawa vijana. Waziri wa Katiba na Sheria naye anasemaje juu ya haya yanayoendelea? Waziri wa Ulinzi naye vipi? Ameuliza hapo. Lakini Kijitu anasema nataka kutoa wito kwa serikali hii. Amenukuu maneno ambayo makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema John Heche ameandika katika mtandao wa Twitter. Lakini 26 Nganya anasema katiba takatifu inasema watu wangapi hupokea kwa kukosa maarifa. Mpaka sasa ukombozi tunaotaka uko tayari, tushapata maarifa. Mheshimiwa wejasiri, haya yatapita tu. Lakini Sospeter anasema ukandamizaji ndio uhaini wa serikali usiotokana na ridhaa ya wananchi. Lakini Amandi zinasema ukiangalia hata kosa lake lenyewe halionekani linaloweza kumfanya aendelee kusota gerezani. Lengo ni kuwatisha watu ambao ni influence wawe machawa wa madhuminanti. Lakini Nyarara anasema Mudi, usifikiri kwamba uko salama kwa kulamba matapishi ya serikali dhalimu ya mashetani. Ametukana kidogo, lakini siwezi kuendelea. Lakini 29 anasema ipo siku tu mheshimiwa, mheshimiwa, sio tupo pamoja nao wote waliopewa kesi za uongo, lakini pia ndani ya mioyo yao waendelee kuwa na ukweli. Lakini Mesha Mesha Kikuya anasema vitu vimechelewesha kujipigania kama nchi ni moja mpira, mbili ni muziki. Naona sasa hivi tumeacha kuitambulisha na hii ni hatua kubwa. Wito wa Tanzania ni kudai haki zetu hadi pale itakapopatikana. Lakini Gamba anasema swali langu kwa serikali ya Tanzania, je, watuhumiwa hawa hawana haki ya kutembelewa na wapendwa wao wanapokuwa gerezani? Ametaja hapa akaunti maalum ya kwanza ya serikali, ya pili mwanasheria, lakini ya tatu msemaji wa serikali na nyingine Judicial Watch. Lakini mwingine anasema kwa sasa wanajisumbua tu, mambo yamebadilika sana, suni wataanza kuimba. Lakini Msakatonge anasema Disemba 9 tutakuwepo. Lakini Akarungu anasema ndio maana tunachelewa sana kimaendeleo, fukara wetu wao shangwe. Lakini Chase anasema hivi Niffer anaweza kushika hata bunduki kweli? Ameuliza hapo. Lakini Lasi Nchimba anasema wito wote hadi za kimataifa zimeshindikana, wote watatolewa, inabidi wapewe limiti hadi lini wale wote watolewe, vinginevyo wengi bado wataendelea kusumbuliwa. Lakini Amdayo anasema sasa Niffer na Chavala mnavyoona highlight watawaficha zaidi. Nadhani tunge advocate wote waliokamatwa na bado wanashikiliwa, hawa watawatesa sana mkianza kuwafanya ni nembo ya haya mapambano. Lakini Kimbunga anasema sio vitisho tu, hata bunduki hazitarudisha nyuma. Next wiki tutaenda kuwatoa wenyewe. Lakini Bahati anasema Mungu atawalinda na kuwabariki vijana wote. Ipo siku hii serikali dhalimu tutaitoa Ikulu madarakani madaraka yarudi kwa wananchi. Lakini Dad Joseph anasema hata Adamu babu yetu alijua kumjua na ametukana kidogo siwezi kusoma. Lakini Archibald anasema hawa watu wanataka nini? Nashindwa kuvumilia haya mambo. Lakini Pascal Lugumi anasema kwani kumuona mtu kuna shida gani? Du, tumefika huku kama nchi. Lakini Bavoka anasema kila siku unasema kila kitu, anasema ushauri kila mara, ila sijui kwa nini hawafungui vichwa. Lakini Said anasema hao watu ni wa aina gani aise? Lakini Kanabiza anasema we stand with you Tanzania. Lakini Richard anasema these people I can't even describe them. Lakini Samuel anasema Heche hatarudishwa nyuma kwa chochote hapa mpaka haki ipatikane, maana nchi yetu hii ni haki ya wananchi. Lakini Auntie Ladi anasema amen. Lakini Ninja anasema sa ametukana. Lakini Alien anasema serikali iliyofitinika. Lakini Paulo anasema mwenyekiti wamekuzuia usionane naye nao kimwili, lakini kiroho hilo limetimia. Hayo ni baadhi ya maoni ambayo umetoka katika chapisho la makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo John Heche. Una maoni gani? Una maoni gani? Tafadhali shusha maoni yako katika sehemu ya comment section. Tukutane wakati ujao katika masuala ya kisiasa. Bye bye.